Karibuni sana na mimi tukianza na nyinyi wanafunzi kwa sababu nyinyi
Kwa sababu tumepita na ni uwepo wa Mungu.
Ulipata alama ngapi Ayuma?
389.
389.
Naam.
387.
Naam.
Karibuni sana na maybe tukianza na nyinyi wanafunzi kwa sababu nyinyi ndio wahusika kabisa wa ule mtihani wa Excel. Maybe wa kwanza shule yenu alikuwa huyu ambaye amepata 3 397.
397.
Huyo alikuwa wa kwanza kabisa eh? Okay. So nadhani kwamba mmejaribu, mmefanya vizuri na naongera kama Danisi ikawa anasema kwamba hongera sana shule ya Excel. At least tumeona kwamba wanafunzi wenu wamepambana na wamepata mwanafunzi ambaye amebakisha marks ngapi? Tatu ifike 400. 300, marks tatu peke yake ifike kufika pale 400. Maybe kama nyinyi wanafunzi siri ni gani? Siri ni gani ya kuweza kufanya vizuri katika mtihani wa kitaifa? Kumbuka kwamba kuna wale wengine ambao walifanya lakini waliogopa, waliona askari akaona bunduki anasema sasa huyu atanishoot nikufe, akaogopa, sijui baba yake alimwambia wewe ukirudi hapa bila marks mzuri utaniona. Sasa unasemaje? Siri ni gani ya kuweza kufaulu?
Siri ya kufaulu kwetu ilikuwa tu heshima kwa walimu na wazazi na kutii kenye wanatuambia. Kabla tuingie kwa mtihani, tuliambiwa tusiogope na tulifuatilia hiyo tukatilia maanani hadi wakati yule askari security guard alikuja, hatukuogopa kwa sababu tulikuwa tushaelezewa kumuhusu, hakuwa amekuja kutuharm, ni kutulinda tu.
Naambiwa kwamba wale ambao hawajajiandaa kwa ajili ya mtihani wanaogopaga polisi. Ni kweli? Otherwise, so unasemaje pia wewe kuhusiana na maybe ule mtihani wa kitaifa ulikuwa umejiandaa vipi maybe na maandalizi yalikuwaje pale shuleni?
Kwanza kabisa tulijiandaa vizuri kwa sababu kwanza lazima ndio upite vizuri kama saizi success yetu. Following the instructions of the teachers was very crucial. It played a big part in this success that we have right now. Na pia tulimweka Mungu kwanza. Alafu pia walimu walitueleza kuwa tusipanic kwa mtihani, maana ni kama ni mtihani tu wa kawaida kama hizi mtihani zingine. Na through that tulipita mtihani vizuri. Shukuru Mungu.
Okay, okay. Wewe unasemaje? Siri ni gani mtoto wa kike? Siri ilikuwa gani hapo ya kupita, ya kufaulu kama msichana? Unajua wasichana wanasemekana kwamba wanaogopa mtihani, sijui wasichana wapitagi. Wewe unasemaje kwa hiyo dhana ya watu wanaekaga kwa akili za watu kwamba msichana hapiti? Unasemaje?
Mimi naweza sema hivi, wasichana, yes, inakuanga ni
Tumia tu neno lolote pale.
inakuanga fear, yani kuogopa, lakini ukishatoa hiyo dhana ya kuogopa na uweke confidence, utapita.
Waoga. Dhana ya uoga.
Na kitu kingine ni usikilize kile ambacho mwalimu wako anakueleza. Ukipata instruction utapita, lakini ukijifanya wewe ndio unajua utashindwa.
Okay. Nini ilikupelekea maybe kufaulu? Siri ni gani kama mtoto wa kike pale Excel kwa kuwa mwanafunzi wa kwanza wa kike kuweza kufikisha umesema 380 na ngapi?
Na tisa.
Na tisa.
Naam.
Karibu uonge umpatisha moja tu mpate, sio?
Naam.
Sasa ni nini, siri ni gani ambayo uliweza kufanya ili ukaweza kufaulu? Maybe walimu ndo siri, wewe ndo siri, ama wazazi ndio siri?
Yaani tuseme sisi sote ni usiri. Maana walimu walinisaidia, mimi mwenyewe nikajisaidia, wazazi wangu wakanitia moyo. Hata wakati ambapo nilikuwa narudi nyuma waliniambia, "Marion, fanya jitihada urudi kwenye ulikuwa." Maana walijua mbeleni niko na future bright. Nisiposoma nitaanguka.
Okay.
Na mimi naye nilisoma, nikajadiliana na wenzangu, tukasoma pamoja, tukasaidiana na nikapita.
Okay. Thank you sana Marion. Wakiwa na Albright pamoja na nani? Umesema unaitwa nani mwingine?
Derek.
Derek. Karibuni sana kwenye studio za Pure Africa Radio and feel free. Hapa ndo nyumbani, sawa? Nadhani kwamba tukuje kwa walimu sasa na mwalimu mkuu, naibu mwalimu mkuu pale atuelezee maybe matarajio yalikuwaje, shule ilikuwa imetarajia nini na mwaka uliopita what was the mean score ya last year na ukicompare na sasa hivi maybe ukikaribia microphone kidogo alafu tutuelezea.
Naam, matarajio yetu yalikuwa angalau juu kidogo. Natarajia kupata kiwango cha mean score ya 380, lakini pia yale ambayo tulipata tunamshukuru Mungu kwa sababu lile ambalo umelipokea unafaa ushukuru.
Ukalaumu.
Yeah.
Kiwango chetu cha alama mwaka uliopita kilikuwa ni 353. Hapo ndipo tulifikia Mwaka jana.
last year.
Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, ingawa matarajio yetu yalikuwa 380, tulipata alama 365. Pia tukasema pia ni vyema.
So inamaanisha kwamba mwaka uliopita na mwaka huu ukicompare ni kwamba kidogo kuna ongezeko.
Kuna ongezeko kwenye alama. Naam.
Maybe unayazungumziaje kulingana na matarajio yenu, kwa sababu mlisema kwamba mlikuwa mnahitaji 380, lakini mwisho wa siku mkapata 365 kama mean score ya shule. Maybe iliwatia moyo ama ilisema kwamba kwa sababu hatujapata hiyo sasa sisi tumefeli?
Kwa kiwango kingine ilitutia moyo kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa chini na mwaka huu tukiangalia tumepanda. Ingawa matarajio yetu yalikuwa juu, lakini pia hatukuteremka kwenye kiwango cha mwaka jana. Alama ziliongezeka. Kwa hivyo pia tulishukuru na tukafurahi.
Amina.
Naam.
Okay. Hongera sana by the way. Naona kwamba Excel pia imefanya vizuri na kuweza kufanya kama shule ambazo zinaongoza katika maeneo haya ya Kuria. Tukiangalia in part of Migori County, tukisema Kuria, Excel pia itakuwa among the schools ambazo zimefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 8. Maybe tukiongea na alisema kwamba anasimamia Class rep wa darasa la 8 wa wazazi.
class rep.
Yaani mzazi ambaye anasimamia darasa la 8 na pia ni mwalimu wangu. Sasa unajua wanafunzi wako na siri moja. Mumepatia mtu ambaye ni exactly. Sababu ni mwalimu wa shule nyingine, kwanza anatutandika, alikuwa anatandika wanafunzi huko.
Naam.
Sasa tena umemweka akazie hapo. Karibu sana Mr. Lusaba. Maybe venye ulipata taarifa kwamba Excel imefaulu, darasa lako limefaulu kama wewe class rep wa darasa la 8 wa wazazi, maybe ulihisi vipi?
Kibinafsi mimi kama mzazi na mwakilishi wa wazazi pale Excel Academy, nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu tumekuwa kwa maombi ya kila siku kuombea shule yetu ya Excel. Na wakati matokeo yalitangazwa, nilikuwa na hamu sana kujua shule yetu imefanya namna gani. Wakati nilisikia shule yetu imefanya vizuri, nilifurahia sana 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 kwa sababu tumefanya kazi pamoja na walimu na wanafunzi for the last 2 years. We've been working towards this excellence. Na tumetia bidii na naona saa hizi tuna furaha.
Amina.
Tuna furaha kabisa. Yeah.
Maybe nimeambiwa kwamba wewe ni class rep wa darasa la 8 na pia wewe ni mzazi wa mwanafunzi ambaye alifanya vizuri. Sasa hizo ni two different feelings.
Yes.
Ya kusema kwamba kama singejitahidi kukazia watoto na walimu hawangefaulu. Je, unahisi vipi kama mzazi sasa? Ni mwanafunzi mmoja ama wawili?
Na msichana hapo.
Huyu ndo wako?
Marion Ayuma.
Marion Ayuma. Okay. Sasa Marion, kwa siri yao nikwambie siri, nikuibie siri?
Naam.
Alikuwa anatutandika Ikerege, sio mchezo. Kama mimi unaona nimekaa hapa, mawe kwa dirisha, hata ajali akipasua kioo ya dirisha ya shule, sema italipwa, itawekwa ingine. Anyway, lakini mwisho wa siku pia sisi tulifaulu na ndio maana tunafurahia kuwaona mkiwa hapa, tunasaidiana, sio? Anyway, so unazungumziaje maybe kuona mwanao amefaulu pia kama mtoto wa kike amepata matokeo mazuri, maybe unasemaje?
Mimi kabisa kabla sijasema chochote, ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwa yeye ndiye amefanya haya yakatendeka. Pili, shukrani kwa walimu wa Excel kwa sababu walinitia tumaini kwamba msichana atafanya vyema. Na tatu, mamake pia sitamsahau kwa sababu pia alitia bidii kumhimiza mtoto wake. Na mwisho, huyu msichana ametia bidii. Kulingana na jinsi ninavyomjua, she was to score her highest mark, but at least she has done us proud. Na ningesema kwamba bidii yetu imetufikisha sehemu tulipo kabisa kabisa kabisa.
Okay. Hongera sana na hongera sana pia Marion kwa kufanya vizuri na kumuweka mzazi wako aweze kuhisi vizuri. Maybe